Sidhani kama kuna ugumu wowote, lakini historia ipo na sisi kama wachezaji kitu ambacho kikubwa tunachokilenga zaidi ni kuvuka katika hii stage ambayo tuliokuwa nayo. Unajua ni muda mrefu sasa kwamba timu yetu haikuwa katika muonekano mzuri au katika ushindani mzuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo morali ambayo tulikuwa nayo kuanzia tunaanza katika msimu huu katika mashindano ya kimataifa ilikuwa ni kubwa sana, namna ya kuweza kuvunja huu mwiko au ile rekodi ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwa hatua za nyuma ambazo tulikuwa nazo ilikuwa ni ngumu kuliko hapa ambapo tumefikia katika kutaka kuvunja historia, kwa sababu mpaka hapa tumefika pia kwa klabu naweza kusema imepiga hatua kwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo ugumu ulikuwa nyuma, sio sasa hivi, lakini hiyo haituondolei kwamba tusiendelee kupambana. Tunataka tuendelee kuweka rekodi zaidi ya hii ambayo tulikuwa tumeweka sasa hivi. Kwa hiyo si mchezo ambao ni mgumu katika historia, ila ni mchezo ni mgumu katika kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini sisi tuna nafasi ya kuweza kuikabili.
Swali lingine? Okay.
Naitwa Msabaha kutoka Wasafi. Mbali na nia ama dhumuni la kusonga katika hatua inayofuata, Wanayanga wanataraji kupata burudani katika mchezo wa kesho. Mbali na hilo, kuna kitita ambacho kimewekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikoje hii? Ina motivate kwa kiwango gani? Na je, Wanayanga watashuhudia burudani katika mchezo wa kesho ama itakuwa ni mchezo wa kimkakati kufikia adhma ya kutinga katika hatua ya nusu fainali?
Kimkakati au kimalengo au katika plani namna ya kucheza, na mwalimu ni ameshazungumza, yeye ni mtaalamu wa mambo ya tekniki, lakini sisi kama wachezaji tunafuata maelekezo ya mwalimu ambayo yeye ametuelekeza. Lakini nahisi tokea tumeanza msimu huu wa 2021, 22, 23, nahisi tulikuwa na michezo mizuri zaidi na burudani ya kutosha. Kwa hiyo naamini falsafa yetu bado inaendelea. Washabiki wetu waendelee kuja kwa wingi, na sisi kama wachezaji tutawafurahisha kuwapa burudani ya kutosha na matokeo mazuri tuweze kuvuka katika hatua inayofuata.
Kuna swali hapo amesema mzigo wa mama na kuwapa hamasa gani?
Kuhusu hamasa ya mama yetu, sisi kama wachezaji inatupa hamasa kubwa sana, na ukizingatia ye mwenyewe huwa anakuwepo anaangalia. Kwa hiyo hamasa yake ya pesa inatuhamasisha, lakini hamasa kubwa ni yeye zaidi kukaa kutuangalia, ile tu peke yake sisi kwetu inatumotivate kwa asilimia kubwa zaidi hata ya pesa. Lakini huwezi kupata tu motivation ya kuangaliwa na rais pasipo kumotivate pia na pesa. Kwa hiyo pesa ipo, lakini pia hamasa yetu kubwa ipo sana kwa mama namna ya kutuangalia.